Kuambiwa na bwana mmoja, nahnu ila kathirin min aladabi ahwaju minna ila kathirin min alilm, sisi tunahitajia zaidi kuwa na adabu kuliko tunavyohitajia kuwa. Khatibu al-Baghdadi maneno yake vizuri, anasema saa iko sawa, anasema waqad raaitu khalqan min ahli hadha zaman yantasibuna ila alhadith, nimewaona watu wengi wa zama hizi. Hapa anazungumzia zama zake ambapo aliishi kati ya mwaka 392 mpaka 400 hapo 63. Zama hizo karne ya 5 ndo alifariki. Anasema kwa wakati huo, laqad raaitu khalqan min ahli hadha zaman yantasibuna ila alhadith, nimeona watu wengi wa zama hizi wanajiegemeza kwenye elimu kwamba wao ni wasomi na wanajiegemeza kwenye orodha ya wasomi. Wa hum abadu nnas mimma yaddaun, lakini wako mbali sana na kile wanachokidai. Elimu yao ni ndogo, muda wao walioutumia kwenye kujifunza ni mdogo. Kisha akasema huko mbele, wa hum ma qillati katbihim lahu, pamoja na kuwa walichokiandika kwenye hadithi kwenye elimu ni kichache, wa adamu maarifatihim bihi, na pamoja na kuwa maarifa yao ni madogo, tajiduhum a'dhama nnasi kibra wa ashadda alkhalqi tayhan wa ujba. Utashangaa ni watu wenye kiburi mno, ni watu wanaojisikia mno, wanajiegemeza kwenye elimu na wao ni wachache mno kwenye elimu. Ajabu zaidi ya uchache wao, kiburi kimewatawala kuanzia kwenye nyayo zao mpaka kwenye utosi. Nasalullah salam aladab. Sisi tuwe wanafunzi wa tofauti zaidi ya kutafuta elimu, lakini tuwe na adabu, tuwe na adabu. Inawezekana kweli umemshinda elimu, lakini kakushinda umri. Inawezekana kweli umemshinda elimu, lakini kakushinda busara. Na ajabu, hawa wazee tunawaona wamepinda, wamepotea, yamkini baadhi yao wana jitihada kubwa sana katika kunusuru Uislamu. Tuwalinganie kwa namna nzuri za kuwasogeza kwenye haki, sio za kuwafanya wasusie haki. Lugha zetu ni chafu, zinawafanya watu wachukie haki, na amekula hasara yule ambaye watu wataiacha haki kwa sababu ya ulimi wake, na hongera kwa yule ambaye watu wataifuata haki kwa sababu ya ulimi wake. Kuwa na ulimi mtamu haina maana uridhie batil abadan. Batil usiridhie, ipige vita, lakini lugha yako iwe ni lugha yenye ladha, kumtoa mtu kwenye batil, kumrudisha mtu kwenye haki biidhnillah, kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Msingi wa nne kati ya misingi ya wema waliotangulia katika kutafuta elimu, msingi wa nne, ikhtiranu alilmi bilamal. Tumezungumzia katika manazil alilmi, hapa tunataja kwa kujitegemea. Elimu ulionayo lazima uipambe na matendo. Hata falilmu bilamal fa in ajabahu wa illa irtahal. Elimu siku zote inapiga mbiu, inataka ifanyiwe kazi. Ukifanyia kazi elimu inabaki, ukiipuuza inaondoka. Ndio maana wasia wa baadhi ya wema waliotangulia wanasema, ukitaka kuhifadhi chochote kifanyie kazi. Idha aradta an tahfadha hadithan fa'mal bihi, unapotaka kuhifadhi au kuhifadhi hadithi yoyote, njia nyepesi ya kuhifadhi, ifanyie kazi hiyo hadithi. Elimu ambayo haifanyiwi kazi ni hoja itakayokwenda kumbana huyo mwenye elimu na kumweka pabaya siku ya Kiyama. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi sana kila wanachokijua wakifanyie kazi. Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika maajabu anasema, ma katabtu hadithan ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa waqad amiltu bih, hakuna hadithi yoyote niliyoandika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa nimeifanyia kazi. Musnad ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ina shehena ya hadithi, na yeye anasema kila hadithi niliyoandika nimeifanyia kazi. Anasema hatta marra bi alhadith, mpaka siku moja kwenye kutafiti kwangu nikakutana na hadithi hii, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ihtajama Wa a'ta Aba Taibata al-Hajjam dinaran, kwamba Mtume aliwahi kufanya hijama. Si mnajua hijama? Yule aliyemfanyia hijama akamlipa dinari moja. Kwamba Mtume alifanyiwa hijama, alifanyiwa chuku, kutolewa damu chafu. Yule aliyemfanyia hijama Mtume alimlipa kiasi gani? Alimlipa dinari moja. Anasema fahtajamtu wa a'taitu alhajama dinaran, na mimi nikafanya hijama na yule aliyenifanyia hijama nikamlipa dinari moja, ili niwe nimeifanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amr ibn Qais alayhi rahmatullahi ta'ala anasema idha balaghaka shay'un min al-khabar fa'mal bihi walau marra takun min ahli, ukifikiwa na hadithi yoyote ifanyie kazi walau mara moja, utakuwa ni katika watu wa hadithi hiyo. Sisi tunajua mangapi hatuyafanyii kazi. Hadhihi musiba, hii si sifa ya wale wanaotafuta elimu. Nimalizie kwa haraka haraka na adabu talib, muda wetu si rafiki. Adabu talib, hiki ni kipengele cha tatu. Kipengele cha kwanza kati ya vipengele vyetu vinne tuliona mahimizo juu ya kutafuta ziada ya elimu. Kipengele cha pili kikawa misingi ya wema waliotangulia katika manhaji ya kutafuta elimu. Tukataja mambo manne: ikhlasu nia, jambo la pili kuzingatia maratibu au manazil ilmi, jambo la tatu aladabu qabla talab, jambo la nne elimu yetu lazima iambatane na matendo, tuifanyie kazi elimu tulionayo. Adabu talib. Katika vitu muhimu baada ya kuzungumzia aladabu qabla talab, wewe mwanafunzi, kuna adabu unatakiwa ujipambe nazo kwenye nafsi yako, lakini kuna adabu unatakiwa ujipambe nazo katika kuamiliana na mwalimu wako. Nitaenda haraka haraka ili nipate fursa ya kumalizia kipengele cha mwisho kwa mukhtasar. Tumesaliwa takriban na robo saa. Jambo la kwanza katika adabu za kuzizingatia ni tathhirul qalb, kuusafisha moyo wako na kila uchafu, husda, roho mbaya, bali kabla dhalika itikadi mbaya, kwa sababu moyo ukiwa mchafu ni ngumu sana kupokea vitu visafi, lakini moyo ukiwa msafi inakuwa wepesi kuingia vitu visafi. Kwa hiyo tahir qalbak min amradhi alqalb, utahirishe moyo wako kutokana na maradhi ya moyo, ikiwa ni pamoja na maasiya. Maasiya ni katika vitu vinavyokuzuia kupata elimu. Mnayajua nyote haya maneno, shakautu ila waki'in su'a hifdhi farshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Elimu ni nuru, na hii nuru haiwezi kwenda kwa yule ambaye anafanya maasiya. Kweli kuanzia asubuhi mpaka saa 7 uko maad, lakini kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 7 usiku uko kwenye TikTok unaangalia madhambi na munkar, uko Facebook unaangalia maasiya, ili kesho uje darasani usome. Hakuna elimu inayopatikana kwa utaratibu huu. Kwa hiyo adabu ya kwanza, tahir qalbak, usafishe moyo wako. Adabu ya pili, hasin niyatak, isafishe kadhalika nia yako, kama tulivyoeleza, kwa maana kuwa na ikhlas. Adabu ya tatu, hizi nazitaja kwa mukhtasar. Adabu ya tatu, almubadara ila tahsil alilmi waqt alshabab. Sasa hivi bado kijana, utumie ujana wako kwenye kutafuta elimu. Ukishazeeka ukaingia kwenye majukumu mengine, muda wa kutafuta elimu unakuwa mchache, hata uwezo wa kuzingatia kwenye ufahamu na kuelewa pia unapungua, kwa sababu akili ishatawanyika kwenye majukumu. Huko darasani kuna mke anakusubiri, kuna watoto wanakusubiri, sijui kuna hiki kinakusubiri. Lakini ukiwa kijana kama hivi, nani hapa anayelipa ada ya shule kumlipia mtoto wa jirani? Hamna. Nani ambaye kila jioni anapigiwa simu nyumbani atume hela ya unga na wanajua amekuja kutafuta elimu, bali wewe ndio utapiga simu, jamani, nadaiwa ada. Kwa hiyo mambo yako unafanyiwa, kilichobaki ni wewe kutumia muda wako katika kutafuta elimu. Elimu ya ujanani ina raha yake. Alilmu fi sighar kanakshi fi lhajar. Kutafuta elimu utotoni, elimu ile inaganda kwenye kichwa sawa na michoro uliyoichora juu ya jiwe. Kuondoka hii michoro sio leo. Kwa jitahidi katika umri huu wa ujana usiupoteze.
Allah amekupa taufiki, umekuja kusoma, jipinde katika kusoma. Usiseme ah, ngoja sasa hivi kwanza nimekimeki kidogo life, nikishaoa nitakuja kusoma. Wapo wanaosoma baada ya kuwa wameoa au wameolewa, lakini wanapitia changamoto, wanatamani lao wangepata fursa ya kusoma kabla ya kuingia kwenye majukumu. Sasa wewe umeipata, itumie vizuri. Aidha, miongoni mwa adabu ambazo unatakiwa uzizingatie wewe mwanafunzi, ridhika na kidogo katika mahitaji.